Vyama vyote ambavyo vimeshiriki katika mchakato huo wa uchaguzi uvipe nafasi sawa ya kuweza kupaza sauti ili watu wajue kwamba kweli walipata fursa ya kufanya kampeni. Mwandishi wa habari ambaye anaandika habari za uchochezi, kebei, au waandishi wengine wanakuwa wanatumiwa na wanasiasa, wanajiegemesha, hiyo tunaita conflict of interest. Najua sote tuna mapenzi ya vyama, lakini inapofika suala la uweledi, basi ni vyema kuhakikisha unafuata maadili ya taaluma na kuliko mihemko na kufuata ile ukaegemea upande mmoja. Waandishi wana jukumu la kuhakikisha wanatoa habari zilizokuwa sahihi. Vyombo vya habari vitumike kuwa ni majukwaa ya kuelimisha raia kuhusiana na suala zima la jinsi ya kupiga kura na masuala ya maendeleo, na vile vile waandishi wa habari wasikubali kupokea rushwa. Najua wana mazingira magumu kuanzia katika taasisi zao, lakini haina maana kwamba unapokuwa na mazingira magumu ya kikazi basi uwe ni mwepesi wa kuweza kutumiwa au kutumia tunaita brown envelope, kukubali kupokea bahasha ukapitisha taarifa. Ni lazima waoneshe uweledi, wasiandike habari kwa mihemko, kuchochea, kuleta kebei. Basi kama watatekeleza wajibu wao katika hali hiyo, tunaweza kufika mbali na kuweza kulinda amani yetu. Mwandishi anaweza kubomoa, mwandishi anaweza